Licha ya kuwepo kwa kampeni na harakati nyingi katika shule na vyombo vya habari za kupambania wasichana kuondokana na vikwazo vya kukosa masomo wakati wa hedhi, bado mwamko ni mdogo. Kutokana na hali hiyo, shirika la Msichana Initiative limewakutanisha wadau mbalimbali wa masuala ya hedhi salama kwa wasichana wa hapa jijini Dodoma nchini Tanzania. Lengo la mkutano huo ni kujadili namna mifumo ya masuala ya hedhi salama itakavyoboreshwa ili msichana aweze kupata haki ya elimu.
Kwa tunaangalia swala la hedhi kama swala la kimaendeleo, kama swala la haki za binadamu, lakini vile vile kama swala la uzazi na namna gani wasichana wanaweza tukahakikisha wanapata vifaa hivi kwa bei nafuu.
Tumeona kwenye tafiti mbalimbali zinaonyesha wasichana wengi wanakosa masomo wanapokuwa kwenye siku zao za hedhi, siku 1 mpaka siku 5, inategemea na mzunguko wa msichana husika.
Mkutano huo unafuatia tafiti kadhaa kama ule wa Nemri ulioonyesha takriban asilimia 60 ya wasichana hawana uwezo wa kumudu gharama za vifaa vya kujihifadhi wakati wa hedhi, kiasi cha baadhi kutumia magazeti ama soksi kujisitiri. Wengi wanalalamikia gharama za taulo hizo kuwa juu ikilinganishwa na mipira ya kiume ama kondomu. Matumaini ni kwamba tamko lao litawafikia viongozi.
Tumekutana hapa kutoa hili tamko ili serikali iweze kuliangalia vizuri, maana wasichana wanateseka sana, hasa huko mashuleni. Pedi zimekuwa ziko juu, wasichana wengi wanashindwa kufikia malengo yao kwa sababu wanaona nikienda shule niko hivi, watanionaje wenzangu? Kwa sababu wasichana wa vijijini kuna baadhi hata hawajui pedi ni nini. Kwa hiyo anaona kwamba bora tu niache. Mbona kwenye swala la wavulana kuhusu kutumia kondom, mbona kondom zinatolewa bure? Kwa nini na pedi zisitolewe bure?
Kwa pale shule kuna kama tuseme mafanikio kwa kiasi, kwa sababu kama tukisema kwenye changamoto ya uwepo wa maji kidogo hapo hivyo wameweza kulitatua, kuna uwepo wa maji, lakini changamoto inakuja ni hapo tu kwenye sehemu kwa ajili ya kuhifadhia zile pedi tulizotumia na vyumba maalum kwa ajili ya kubadilishia.
Lakini kama tatizo hili halitashughulikiwa, wasichana wataendelea kutumia vitu mbadala vya kuzuia hedhi kama magazeti na soksi na kuhatarisha afya zao. Samuel Andrew, TMC News, Dodoma.